Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna ile show ya Netflix ya Young and Famous ambapo inaandaliwa na Netflix, ambapo tunaona Simba pamoja na Zari waliweza kuandaa show hiyo na tayari kila mtu ashapokea pesa zake mfukoni. Kwa hiyo tayari show hiyo iko mbioni kutoka. Zari mwenyewe ameweza kuposti show hiyo kupitia Insta story yake, na inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba show hiyo itaruka live. Sasa basi unaambiwa haruhusiwi watoto walio chini ya miaka 18. Sasa timu Zari tunaona wenyewe wameweza kuweka hichi kitu, na inasemekana kwamba Mange Kimambi aliweza kumlipua Diamond na kusema kwamba Diamond hawezi kufanya kitu kama hicho, na inasemekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz hiyo show haiwezi kutokea. Sasa maana yake ni kwamba Zari ameonekana kumuumbua sasa Mange Kimambi na ameweza kuweka kitu hicho katika upande wa Insta story, maana yake muda si mrefu itakuja kutoka. Tunaona magari makali imefanyika kule South Africa. Tunaona show mbalimbali ambazo Simba amezifanya. Tunaona watu mbalimbali wamehusishwa katika show hiyo kabambe. Tunaona mastaa wakubwa, magari makali, lakini pia tunaona watu mashuhuri mbalimbali wamefanya vitu vingi, lakini pia tunaona maisha binafsi ya Diamond Platnumz pamoja na wanafamilia yake, madem zake, wanawake wake. Na pia tunaona argument za hapa na pale, mabishano hapa na pale. Tunaona kabisa kwamba Simba amefanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona mambo yamekuwa ni mazuri. Kwa hiyo maana yake itakuwa ni show, nadhani itakuwa ni kama tamthilia fulani hivi, ni Young and African, Young Famous and yeah, kitu kama hicho. Sasa moja ya page ya Team Zari akaandika kwamba mambo yamenoga huku, Africa like you have never seen before. It glitz. It glitz, it glamour and just a touch of me. You can't meet this. Young, Famous and African arrives March 18 only on Netflix. Maanake ni kwamba huko Netflix bana, Machi 18, au sio? Kama una Netflix yako utaiona pale hiyo show. Na wenyewe wameweza kuiposti bwana kupitia page yao ya Instagram. Yes, wameweza kuposti hicho kitu na inaonekana kabisa kwamba mambo yatakuwa ni murwa, mambo yatakuwa ni bomba kabisa. Tunaona vitu ni bomba kabisa, au sio? Sasa basi ni kwamba baada ya kuweka hivyo, mmoja akaandika kwamba ni fire, mambo ni moto kwelikweli, kumekucha, Mange hana jambo. Mwingine akaandika kwamba hivi jamani, Zari hajui kama Mange kafiwa na mama yake mzazi. Wengine wamekuwa wakimtania sana Mange. Mange amekuwa na uhasama mkubwa sana na Zari, na tunaona hii yote ni kwa sababu ya jinsi ambavyo Zari the Boss Lady ana mahusiano na Simba, au sio? Na tunaambiwa kabisa kwamba Mange Kimambi na Zari haziivi hata kidogo, kwa sababu Mange Kimambi anasema kwamba Zari bwana ni mtu ambaye anapenda show off nyingi sana na hawezi kuwa na Simba. Sasa mwisho wa siku wakarudiana, lakini sasa hivi tunaona kwenye hii show ya Netflix bwana, au sio? Na hii unaambiwa kabisa kwamba mambo ni moto kwelikweli. Mmoja akaandika kwamba nimeangalia zaidi ya mara 5, au sio? Mwingine sema kwamba nacheka, I can't wait to hear the fake life. Sijui hakuna reality show, au sio? Kwamba maana yake ni kwamba hakuna chochote. Nadhani kwamba hakuna reality show, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba yani Zari atafanya waambie wawe na mashtaka mengi ya kujibu siku ya hukumu, au sio? Ya, maana yake ni kwamba kutakuwepo na mambo fulani fulani waambie wataweza kuzungumza, na inasemekana kwamba kuna watu ambao pia walikuwa wanazungumza, au sio, kwamba ni mambo ambayo yapo. Wengine wamekuwa wakizungumza mambo yao, lakini sasa inasemekana kwamba Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wengine wamekuwa wakizungumza mambo fulani hivi kwamba haiwezekani kutokea hiyo reality show. Sasa manake wataumbuka kupitia hii show. Mwingine akasema kwamba it's late fire Netflix, here I come now, my dissertation supervisor will kill me. Haya, kwa hiyo atakukill. Mwingine akasema hii wiki tumepelekwa mbio hata sijui zimefika kilomita ngapi. Zaidi kushindana na wewe ni kutafuta kutanua moyo, au sio? Maana ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari the Boss Lady ni kama ameshinda vita hivi, ni kama ameonyesha kwamba amemshinda Simba na akautanua moyo wake. Mkisema kwamba mbona mtaa wa pili kimya jamani, au photoshoot zimechelewa, au ndo tumepigwa na kitu kizito kichwani, akimaanisha upande wa Hamisa Mobetto inakuwaje? Inakuwaje huko? Mwingine anasema kwamba ila Zari mwisho tutamuona naigiza na Hollywood, sijamuona mtoto wa mwisho. Haya, mwingine akaandika kwamba mwaka ndio umeanza fire. Mwingine anasema kwamba siwezi kusubiria, this looks classy with a real story and not script full of lies. Nausa kwamba hii inaonekana iko classy na ni story nzuri na hakuna script full of lies. Maana ni kwamba hakuna kitu ambacho kimeweza kuandikwa. Mwingine anasema kumekucha, wow and wow. Mwingine anasema they gonna choke. Mwingine anasema kwamba ni fire kweli kweli. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa itakuwa ni kitu kizuri zaidi, na inaonekana kabisa kwamba watu watakuja kuona show nzuri, na kwa sababu ni show, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine watu wata enjoy life, wata have fun, all in all itakuwa ni blessing. Na si itakuwa ni blessing kweli kweli, na kwa kweli itakuwa inazungumzia maisha halisi ya Simba pamoja na Zari the Boss Lady, maisha yao, na ni kitu kizuri zaidi kwa sababu kupitia mahusiano yao wameweza kutengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi wanajiandaa kuja kutoa hiyo show ambayo inazungumzia maisha halisi walikuwa wanaishi, na sasa hivi itakuja kutoka, lakini sasa hawapo katika mahusiano, maana kila mtu tayari ashavuta mkwanja wake huko mfukoni. Zari amelipwa hela yake na pia Diamond ameshalipwa hela yake. Kwa hiyo kila mtu tayari amekuwa satisfied, au sio? Kwa hiyo itatoka, na baada ya kutoka itakuwa ni Machi 18. Kwa hiyo tutasubiria mambo yatakavyozidi kuwa. Mange Kimambi yuko msibani, amefiwa na mama yake kule, yuko kule Geneva Uswizi, nadhani manake kuna msiba mzito. Kwa hiyo manake atakuwa na post matukio mbalimbali. Kwa Mungu ampe nguvu. Kwa hiyo dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.